KTN News.
Tume ya huduma za mahakama nchini JSC imempa onyo kali mbunge wa Mumias ya Mashariki Peter Salasya kwa matamshi ya kumtishia hakimu mmoja katika kaunti ya Kakamega. Tume hiyo ikisema imeanzisha uchunguzi dhidi ya madai ya kuwa alimtishia hakimu Gladys Kiama kwamba kifo baada ya kutoa uamuzi kuhusu kesi ya deni lililokuwa likimlimbiki yeye. Mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Matatizo ya Peter Salasya yanaonekana kuzidi baada ya tume ya majaji nchini kufungua uchunguzi wa vitisho vya kifo vinavyodaiwa dhidi ya hakimu mmoja katika kaunti ya Kakamega. Tume hiyo imemkashifu vikali Salasya kwa kile wanachosema mbunge huyo alimtishia vikali hakimu Gladys Kiama ana kwa ana kupitia simu ya rununu, barua fupi na kwenye mtandao wa kijamii, jambo ambalo linatishia pakubwa huru ya mahakama. Barua hiyo ilisema Kiama tayari ameandikisha ripoti yake katika kituo cha polisi cha Kakamega, wakisema wanangoja uchunguzi kukamilika, nikinukuu. Salasya alimtishia nje ya koti akiapa kumuua kisha akaondoka. Tume hiyo iliendelea kusema nikinukuu, tunakashifu kwa vikali kitendo hicho kwa mmoja wetu, mwisho wa nukuu. Mvuruto huu inasemekana chanzo chake ni baada ya Kiama kumwamuru Salasya kumlipa mwanabiashara mmoja Robert Luta shilingi nusu milioni, pesa ambazo Salasya alidaiwa. Luta alienda kotini kumtaka Salasya kumlipa pesa hizo na fidia. Masaa machache baada ya tume hiyo kutoa kauli hiyo, mbunge huyo kwenye majengo ya bunge alikanusha madai hayo akisema hakumtishia Kiama, akisema wapinzani wake wanatumia fursa hiyo kuharibu jina lake.
I'm not going to give any apology over whatever that has been spoken or has been taken against me, has been spoken against me. Because I also have a right as a citizen of this country, as a public leader of this nation, because I'm a state officer and my name is also, it's a brand. I'm a very big brand in this country. And I can say for sure that that case is being taken politically. And even I'm so worried, I'm so disappointed that the Judicial Service Commission is also accepting this nonsense that is being peddled around, all the lies that are being peddled around on social media regarding me, about the threats that I was giving against the magistrate. And I'm asking the Judicial Service to apologize on me because they have damaged my name. I'm a very big brand of this name.
Kulingana naye, alisema ataheshimu amri ya koti na kumlipa Luta hela zake kama njia kuu ya kusafisha jina lake.
Even me, during that time when the judgment was being given, I was not given fair hearing. But because I'm a law-abiding citizen, I decided that I will pay that money, but hiyo pesa ni haramu. Wanachukua pesa yangu ya haramu. But so in the first place, he was lying before the court that Peter Salasya had given me a loan and to pay it within 2 months. So when I asked him, what was the agreement? What was the principal amount? Where did we meet? I didn't know him. Where were the evidence we are exchanging that he said that Peter Salasya, give me back my money? We remind us. Where were the reminders?
Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Katika taarifa ya elimu tunaarifiwa kwamba walimu wanagenzi wanaofunza elimu ya sekondari ya msingi wameitaka tume ya huduma za walimu nchini TSC kuwaajiri